Ni safari ya kutafuta riziki iliyomwangukia bibi mwenye umri wa miaka 75 kutoka katika wilaya ya Iramba mkoani Singida mpaka makao makuu ya nchi ili kuweza kupata chochote kitu ili tonge liende kinywani. Bibi huyu anaanza kwa kutupa historia kidogo ili kutaka kujua ni kipi kilichomtoa mkoani Singida mpaka kuamua kufunga safari ya kuja mkoani Dodoma.
Nikimbia nyumbani kwa matatizo. Babangu mzee Jumapili Jumanne alikuwa anaumwa na kakangu Jumanne walimfanyia matendo ya mahasi mabaya. Sasa wale wadogo zangu wakachukia. Huyo Juma akasemaje, kwanza mngechelewa, huyu mngechelewa kuniambia ningemzuru mara moja. Sasa kusikia mambo ya uuaji wanataka kunizuru mimi wakati wamemfanyia vitendo vibaya kakangu akawa anakula mavi. Kweli roho iliniuma, na wenyewe wakasema nimewatoa siri. Baba alikuwa hana uwezo wowote ukatua, hata kunyanyuka wala kusema hawezi. Huyu mwenzie tena akawa na yeye ndio hajiwezi, akawa tu kila wakati vijana wanaenda kumfanya matusi. Watoto wadogo zangu hao walikuwa na, siku moja Sharifu alikuwa anamgongea mlango na wenzie. Wakifungua mlango akiingia ndani humo wanaanza kumpiga mieleka na kumfanyia matendo ya mahasi. Sasa paka mzee watu akakosa nguvu. Kweli mimi nilivyokuja kuona hivyo nikawa nakwenda kufua mtoni nguo kila siku mavi, nikirudi nakuta kajinyea mtu anakula mavi. Sasa wewe umeugua ugonjwa gani huu? Baba tumhudumie hivi na wewe tena? Akawa hivyo hivyo tu. Kweli mwisho wake nilivyokuja kushtukia mwezi wa Ramadhani ilikuwa nimelala sebleni, wameamka kula daku, wamekula daku, wamemaliza. Hawa vijana wakaingia huko chumbani. Na mama mdogo alikuwepo na mama zao walikuwepo hapo wamekaa. Wakaenda huko chumbani, wamekaa muda. Walijua mimi nimelala pale kwenye kochi nimejifunika nguo, niliwaambia mimi daku sili. Wakajua nimelala usingizi. Muda muda, kumbe mimi nawasikilizia. Baadaye kidogo nikanyanyuka. Nanyanyuka, tunafika mlangoni, mlango wa kwenda huko chumbani, tunakutana na wao wanatoka na mimi naingia. Nikamkuta kaka kanyoka, kazimia, hasemi, hafanyi nini, wamechana suruali kuanzia miguuni mpaka huku. Namsemesha Jumane, vipi mwenzangu, hasemi. Jumane, vipi mwenzangu, hasemi. Kweli niliingiwa na woga, wala baba sikumwambia, nikaona acha tu ninyamaze. Ningemwambia, ningesema usiku, naona huyu baba angenizuru, manake mwenye mkazo sana ni Juma na Hamadi ndio waliokuwa na mkazo na mimi. Wanasema nimewatoa siri. Na mpaka sasa hivi baba aliacha sanduku moja la hela la chuma, ameacha ng'ombe kama aliniambiaga ng'ombe 75, unaona. Ameninyima, na siku nimeenda siku ya 40 akaniita ndani akasema hatukupi kitu chochote kutokana ulitutoa siri.
Vitisho vya kuuawa kutoka kwa ndugu mara baada ya baba mzazi wa bibi huyu kufariki inatajwa kuwa chanzo kikubwa kilichomfanya kuondoka nyumbani, huku akiwa na jeraha la operesheni linalomfanya kikongwe huyu kukosa faraja maishani mwake.
Unaona? Na walichoongezea wakaniambia, je, unangoja siku kipindi cha kwenda kugawana mashamba ndio kule watakwenda kunimaliza. Na mimi kipindi cha kugawana mashamba sikwenda. Nilifanywa operesheni mwaka 85 kwa kujifungua. Nimefanywa operesheni mara tatu. Mara ya kwanza operesheni yangu ilikuwa 81, mara ya pili ikaja 85. Hii mara ya tatu ilikuwa 80 na ngapi huku nimesahau. Ndio inakaga inanisumbua, naumwa, kianza kuniuma ndio nakosa raha, naumwa. Hivyo ninavyoenda kuokota makopo, nikiokota makopo nikirudi basi nakaa tu. Inabidi naumwa sana.
Naumwa wanangu, sio siri.
Wa 10 ulienda kunyonya akatoa maji ya kijani.
Nilikwendaga wakaenda kunisafisha, wakatoa uchafu hospitali. Nikashindwaga kutembea. Kijana mmoja wa Kihindi anakaa pale karibu ya hospitali. Nikafika pale nikalia hali, akanichukua na akachukulia bajaji ndio ikanileta paka hapa. Ndio nikawa naumwa hivyo hivyo hospitali, napo hela sina, wameniandikia dawa 33. 33 iko karatasi 33. Sasa sijapata hela paka leo, nimeweka tu karatasi ndani.
Hili likawa ni ombi kwa viongozi mbalimbali akiwemo Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na serikali kwa ujumla ili kuweza kumsaidia kikongwe huyu.
Mimi hapa naishi peke yangu na Mungu wa pili. Ndio nilikuwa namtafuta Mwigulu, nikasema labda anisaidie. Nimehangaika sana kumtafuta Mwigulu hapo bungeni, anisaidie matatizo ya kule nyumbani, nipate hata mama yangu ndio mkubwa, nyumba ile baba alinikabidhi. Sasa mimi sikai huko na ile nyumba iko kwenye barabara, ndio nitaka kama wamelipwa hela wanipe hiyo hela ya nyumba, mimi nisaidie, hawataki kunipa. Na Mwigulu sijamuona. Hiyo nyumba ninavyokaa naokota makopo, machupa, nauza, naweka, nikipata shilingi ngapi naweka, nadunduliza mpaka ikifikia mwisho wa mwezi ninakuwa najibana mwenyewe kula, nampa mwenye nyumba 20,000. Mimi nilikuwa namtafuta Mwigulu anisaidie matatizo ya nyumbani, yeye ndio mbunge wangu, anisaidie katika matatizo niliyonayo ya kulala nane nane. Nimelala nane nane muda mrefu mpaka kupata msaada kwa Waislamu. Sasa mimi ninachoomba nisaidiwe, mbunge nimpate, nisaidie nipate mirasi yangu, na wanisaidie na matibabu ya hospitali na sehemu ya kuishi. Sina sehemu ya kulala maalumu.
Hidaya Ramadhani pamoja na Vumilia Kiando ambao ndio majirani waliompokea bibi huyu na kumpa msaada, wanatondoa utondoti jinsi bibi huyu anavyopitia hali ngumu ya kimaisha.
Kwa changamoto yake kuja akanihadisia, mimi nimekuja mjukuu wangu, unasemaje bibi? Mimi pakulala sina, naumwa. Unaumwa nini? Akaniambia mimi nimepresheniwa. Umepresheniwa ndio. Akavua nguo akanionyesha. Alivyonionyesha siku ya kwanza kwa kweli niliogopa. Ukawa usaha unatoka unamwagika. Basi nikachukua maji nikampeleka chooni, nikamuogesha, nikambadilisha nguo, nikampikia uji, nikamnywesha. Akaniambia twende hospitali, nikamwambia mimi hospitali sina. Wanao wako wapi? Akaniambia mimi wanangu hapo hawapo, hapo Dar es Salaam, ila na mwanangu wa hiari yupo wapi? Anasema yupo hapa hapa, anaitwa Baba Eliza. Kipindi hicho yule dada alikuwa nini? Hayupo, naye alienda hospitali akawa anaumwa, alikuwa Dar es Salaam. Umeona bwana? Basi yule baba akamchukua akampeleka hospitali, alivyorudi akakaa naye hapo nyumbani, akapata nafuu, akasema mimi nataka niingie mtaani. Ufanye nini mtaani? Naenda kutafuta makopo. Kweli asubuhi akiamka anaenda kutafuta makopo, akirudi huko tunampa chakula analala. Oh, mimi nataka nilale nje. Tukamwambia hapana, utalalaje nje? Lala tu hapa sebuleni. Kama mwenyewe analala, asubuhi hivyo anaamka hivyo hivyo, siku vikizidi usha ukitoka hana pa kwenda.
Tulimpokea huyu bibi, tumeishi naye kwa kipindi chote hicho kama alivyosema mwenzangu, ila kwa sababu ufumbuzi kama unapatikana, tunaomba serikali yake au serikali yetu imsaidie huyu mama apate haki za mzazi wake, apatiwe eneo la kuishi, apate matibabu, basi achane na maisha anayoishi. Maana maisha ya kuhangaika chakula mpaka akaenda kaombe huko haja apewe inakuwa ni changamoto, na ni binadamu, kwa sababu ukimpa kila siku anaona haya, anasema nakuwa nawasumbua watoto wangu, kwa nini mimi najisikia vibaya. Kwa cha msingi kikuu, viongozi wa serikali walikuwepo Dodoma hapa, nadhani kina Jamali watakuwa wanalifahamu hili tukio, sababu tushaenda hadi kwa Jamali kumuelezea hadi ambaye alikuwa diwani wa Kizota hii, wajue jinsi ya kumsaidia huyu bibi apate haki zake, sababu babake aliacha mali, basi zigawanywe zile mali naye apewe. Akipewa mali atafutiwe eneo ajengewe kinyumba chake aweze kuishi na matibabu yafuatiwe, na watoto wake kama wapo hawajiwezi, wana wajukuu, ampe hata mjukuu mmoja akae amsaidie bibi.
Ni mithili ya kikongwe mchekea mwezi. Kauli hii inathibitishwa na bibi mwenye miaka takribani 75 ambaye alisafiri kutoka mkoani Singida kuja mkoani Dodoma kwa ajili ya kutokana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zikimkumba za kimaisha. Changamoto ya bibi huyu ni kutokana na kuuguliwa kwa muda mrefu, lakini mbali na hilo amekuwa na changamoto ambayo imekuwa ikimkumba ya yeye kukosa mirathi kutoka kwa wazazi wake. Tumekutana na majirani ambao tangu afike hapa mkoani Dodoma ndo wamekuwa kama msaada kwake kwa kumpa maradhi, muda mwingine kupata chakula. Lakini kwa sehemu kubwa bibi huyu amekuwa akijishughulisha na shughuli mbalimbali kama kuokota makopo ili kusudi kuweza kukidhi mahitaji yake. Mbali na hilo, majirani wameweza kueleza changamoto ambayo imekuwa ikimkumba bibi huyu ya kutoka usaha katika sehemu ambayo alifanyiwa operation tangu mwaka 1985. Kutoka hapa jijini Dodoma, niite Peter Obogo wa Asheri Media.